Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Guterres asisitiza suluhisho la nchi mbili za Palestina na Israel. Thailand aishutumu Cambodia kwa kukiuka usitishwaji wa mapigano. Waasi wa M23 na AFC watishia kutoendelea tena na mazungumzo ya amani ya Doha. Zoezi la mchujo la watiania CCM lafanyika hadi usiku wa manane. Naam. Natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Wakati wa mazungumzo kati ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na waasi wa M23 na AFC yakitarajiwa kuanza tena tarehe 8 Agasti huko Doha, Qatar, waasi wamesema sharti mamia ya wafungwa walioshikiliwa na mamlaka ya Kinshasa waachiwe huru kwanza, la sivyo hawataendelea na mazungumzo hayo. Lakini chama cha UDPS cha Rais Felix Tshisekedi wa taifa la DRC kinasema baadhi ya wafungwa hao washirika waasi ni raia wa Rwanda. Marekani imekuwa ikisubiri kuona serikali ya Kinshasa na waasi wa AFC na M23 wakiafikia makubaliano kabla ya mwisho wa mwezi wa Agasti. Shambulio la anga la Urusi kati ya gereza moja katika eneo la mstari wa mbele kusini mashariki mwa Ukraine limeua takribani watu 17 na kuwajeruhi wengine 42 kulingana na maafisa wa Ukraine. Shambulio la usiku huko Laborizia pia liliharibu nyumba zilizo karibu na kiongozi wa mkoa wa Ivana Fedorova amesema. Vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulio manane kwa kutumia mabomu ya angani yenye milipuko mikubwa, ameongeza. Na moja kwa moja tunaenda kwenye awamu yetu ya pili ya matangazo ambapo tunaungana na shirika la DW ambapo Grace Kabogo anafungua mstari wa mbele kwenye matangazo haya ambapo shirika la ulinzi wa kiraia wa Gaza limesema mashambulio ya anga ya Israeli yamewaua takribani wa Palestina wapatao 30 katika wilaya ya Nusairat. Grace Kabogo.
Daktari kwa ajili ya haki za binadamu wamesema vitendo vya Israel vimeharibu mfumo wa miundombinu ya afya wa Gaza kwa njia ambayo ni ya kuratibiwa. Hata hivyo, Israel imekuwa ikijitetea na kukanusha madai kwamba inatekeleza mauaji ya kimbari huko Gaza. Msemaji wa serikali ya Israel David Mencer ameyataja madai yaliyotolewa na mashirika ya kutetea haki za binadamu ya Israel kuwa hayana msingi. Mencer amebainisha kuwa hakuna mantiki kwa nchi kupeleka tani milioni 1.9 za msaada, kwa kiasi kikubwa ikiwa ni chakula, kama kuna nia ya kufanya mauaji ya kimbari. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amesema hali ya Gaza ni ngumu, lakini kuna uongo kuhusu suala la njaa. Siku ya Jumapili, Israel ilitangaza kusitisha operesheni zake za kijeshi kwa muda wa saa 10 kwa siku katika maeneo ya Gaza ili kuruhusu misaada kuwafikia raia. Hata hivyo, mashirika ya kutoa misaada yamesema hatua hiyo haitoshi kukubaliana kuhusu ukosefu mkubwa wa chakula uliopo.
Wakati huo huo, shirika la ulinzi wa kiraia la Gaza limesema leo kuwa mashambulizi ya anga ya Israel yamewaua takriban Wapalestina 30 wakiwemo wanawake na watoto katika wilaya ya Nuseirat. Msemaji wa shirika hilo Mahmud Basal amesema mashambulizi hayo yalifanywa usiku na asubuhi na yalizilenga idadi kubwa ya nyumba za raia katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Hospitali ya Al Auda iliyoko kwenye eneo hilo imesema imepokea miili ya mashahidi 30 wakiwemo wanawake 14 na watoto 12.
Na
Asante sana hapo Grace Kabogo, ambapo mashirika mawili ya haki ya binadamu nchini Israel yamesema nchi hiyo inaendeleza mauaji ya kimbari huko Gaza. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz anakutana na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan mjini Berlin leo. Kiongozi huyo alitangaza kuwa serikali yake itashirikiana na Amman kupeleka misaada ya dharura ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Karibu robo tatu ya Wajerumani wanaamini kuwa serikali yao inapaswa kuiwekea Israel shinikizo zaidi ili kushughulikia hali ya kibinadamu katika eneo la Gaza. Iddi Ssessanga wa DW na maelezo zaidi.
Ya kati na unafanyika siku moja baada ya Merz kutangaza kuwa Ujerumani iko tayari kushirikiana na Jordan kuanzisha safari za angani za misaada ya kibinadamu kwa ajili ya Gaza. Kwa siku mbili zilizopita, Jordan imekuwa ikitumiwa kama kitovu cha misaada, ikirusha chakula angani kuelekea Gaza kufuatia tangazo la Israeli la kusitisha kwa muda mashambulizi katika baadhi ya maeneo ya ukanda huo. Mito inazidi kuhanikiza kutoka kote duniani ikitaka Israeli kuchukua hatua zaidi kukabiliana na janga la kibinadamu linalozidi kuwa baya katika ukanda wa Gaza ambako mamilioni ya raia wanakabiliwa na njaa kali. Umoja wa Mataifa, Shirika la Afya Duniani na mashirika ya misaada yameonya kuhusu hatari ya njaa ya maangamizi. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikanusha madai hayo Jumapili kwa kusema hakuna njaa Gaza. Siku moja baadaye, Rais wa Marekani Donald Trump alitofautiana naye hadharani akisema kuna njaa halisi katika eneo hilo lililozingirwa na kuongeza kuwa tunapaswa kuhakikisha watoto wanapata chakula. Kansela Merz ambaye ni mmoja wa waungaji mkono wakubwa wa Israeli katika vita vyake dhidi ya kundi la Hamas pia ameitolea mwito Israeli kuboresha mara moja hali mbaya ya kibinadamu Gaza kwa njia ya kina na endelevu.
Wir stehen an der Seite Israels.
Tunasimama pamoja na Israel na tunataka kufanya kila tuwezalo kulisaidia taifa hili kurejesha utulivu wake na kuishi kwa amani na uhuru. Lakini Israel nayo inapaswa kuchangia katika hilo na kutafakari kuhusu hali ya baada ya kusitishwa kwa vita na pia baada ya mkutano wa ujenzi upya. Watu wa eneo hilo lazima wapate fursa ya kuishi pamoja kwa amani na uhuru, na ndio maana serikali hii ya Israel nayo inapaswa kufanya kila liwezekanalo ili kuwezesha jambo hilo.
Um dies zu ermöglichen.
Shinikizo la ndani pia linazidi kwa kansela Merz kuchukua hatua kali dhidi ya Israeli. Uchunguzi wa karibuni zaidi wa maoni ya wananchi uliofanywa na taasisi ya Forsa na jarida la Stern unaonyesha kuwa takriban robo tatu ya Wajerumani sawa na asilimia 74 wanaamini kuwa serikali yao inapaswa kuiwekea Israeli shinikizo zaidi ili kushughulikia hali ya kibinadamu inayozidi kuwa mbaya katika ukanda wa Gaza. Ujerumani ni miongoni mwa washirika wakuu wa kimataifa wa Israeli na kutetea usalama na uwepo wa taifa hilo la Kiyahudi kumetajwa kuwa sababu ya msingi ya uwepo wa taifa la Ujerumani.
Na
Ndiyo hali ambayo inajitokeza pote pale ulipo duniani, msikilizaji, na hii ndiyo hali ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa kina kujua ni lipi ambalo linajitokeza katika ukanda huo wa Gaza.
Mkutano.
Mkutano huo wa siku mbili ulianza jana Jumatatu na kuongozwa na mataifa ya Ufaransa, Saudi Arabia, Israel na mshirika wake wa Marekani, ambapo wametangazia swala la kuweza kususia hatua ambayo inajitokeza, ambapo msikilizaji, kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limewalete pamoja viongozi wa ngazi za juu kujadili suluhisho la mataifa mawili yawepo ya Israel na Palestina. Mohamed Khelef na taarifa hiyo.
Kwamba mgogoro huo unasuluhishika endapo tu kuna dhamira ya kweli ya kisiasa na uongozi wenye ujasiri, lakini ambao kwa sasa hauonekani.
The truth is we are at a breaking point.
Ukweli ni kwamba tumefikia hatua ya mwisho ya uvumilivu. Suluhisho la mataifa mawili limekuwa mbali zaidi kuliko wakati wowote ule. Waheshimiwa, hakuna chochote kinachoweza kuhalalisha mashambulizi ya kigaidi ya kutisha ya Oktoba 7 yaliyofanywa na Hamas pamoja na kuwachukua watu mateka, na vivyo hivyo hakuna kinachoweza kuhalalisha maangamizi ya Gaza yaliyojitokeza machoni pa dunia. Yote haya lazima yakome.
They must stop.
Mbali na Guterres, takriban wawakilishi wote wa mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa waliohudhuria mkutano huo wamepaza sauti zao kusisitiza umuhimu wa kutambuliwa kwa madola mawili huru ya Palestina na Israel kwenye eneo la Mashariki ya Kati. Saudi Arabia, ambayo imeshirikiana na Ufaransa kuitisha mkutano huo, ilisema ndoto ya Tel Aviv kuwa na mahusiano ya kawaida na Riyadh kupitia kile kiitwacho makubaliano ya Ibrahim yanayosimamiwa na Marekani isahaulike endapo hakutakuwa na hakikisho la Wapalestina kuwa na taifa lao. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia, Mwanamfalme Faisal bin Farhan, aliweka wazi msimamo wa nchi yake ambao unaambatanisha uhuru wa Palestina na mafungamano ya amani na Israel.
Saudi Arabia inaamini kwamba kufanikisha amani na ustawi kwa mataifa yote katika eneo hili kunaanza kwa kusimamia haki za Wapalestina na kuwawezesha kutekeleza haki zao halali, ikiwemo kuanzisha taifa la uhuru katika mipaka ya Juni 4 mwaka 1967 yenye Jerusalem Mashariki kama mji wake mkuu. Huo sio msimamo wa kisiasa tu, bali ni imani thabiti kwamba taifa huru la Palestina ndio funguo halisi ya amani kwa eneo zima.
Kwa upande wake, Ufaransa imesema ingawa karibu dunia nzima inakubali kwamba muda wa kupatikana suluhisho la kisiasa kwa mzozo huo ni sasa, lakini ili kufanya msimamo huo kuwa wa maana, lazima viongozi wa ulimwengu wachukue hatua kwa vitendo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Jean Noel Barrot aliiambia hadhara hiyo kuu ya Umoja wa Mataifa kwamba kinachoendelea sasa Gaza kamwe hakikubaliki kwa ulimwengu uliostaarabika na kwamba dunia ina wajibu wa kukizuia.
80 ans après la création des Nations Unies,
Miaka 80 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa, hatuwezi kukubali raia, wanawake na watoto kulengwa wanapokwenda kwenye maeneo ya kugawia chakula. Hilo halikubaliki kabisa. Uwepo wenu kwa idadi kubwa hapa leo unaonyesha mshikamano na msimamo wa pamoja wa jumuiya ya kimataifa katika wito wa kusitisha vita Gaza.
à la fin de la guerre à Gaza.
Mkutano huo ambao uliahirishwa mwezi Juni kutokana na uchokozi wa Israel dhidi ya Iran na kushushwa hadhi kutoka kuwa viongozi wakuu hadi kuwa mawaziri unafanyika wakati huu ukosoaji wa kimataifa dhidi ya Israeli ukizidi kwa jinsi inavyoendesha vita vyake kwenye ukanda wa Gaza. Lakini Israeli na mshirika wake mkuu Marekani zimekataa kushiriki mkutano huo ambao unahudhuriwa na nchi 125 wanachama wa Umoja wa Mataifa, wakiwa mawaziri kutoka mataifa 50 ulimwenguni.
Ndiyo swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa kina ili tuweze kuona ni lipi, kwa sababu Israel na Marekani hawajahudhuria mkutano huo ambao unawalete wakuu wa nchi na mawaziri 125 kwenye mkutano huo. Matangazo haya yanakuja mbashara kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo ni Afrika Leo Mchana, na usisahau kujisajili nasi, subscribe, follow ili kupata taarifa na video na mafunzo ya kuvutia. Vile vile penda, like na vile vile weza kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuvutiwa nayo, na usisite kutuandikia maoni yako kupitia barua pepe ya radio14africa@gmail.com ili uweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufuatilia yale yote ambayo tunakuletea kupitia idhaa hii, ambapo awamu hii ya pili tunashirikiana na shirika la DW katika awamu ya pili ya matangazo kutoka kwa waandishi wa habari ambao wamebobea na kufanya kazi kwa njia nzuri. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa jijini Dodoma. Matokeo ya mchujo wa watiania wa ubunge, uwakilishi wa udiwani yanatarajiwa kutolewa. Tanzania itafanya uchaguzi wake Oktoba mwaka huu tarehe ikiwa ni 28.
Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla aweze kuja kuzungumza na waandishi wa habari kuelezea yale yaliyojadiliwa katika kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kama ulivyodokeza hapo awali, na kuweza kueleza ni majina Gani ambayo yamepitishwa kwa ajili ya kwenda kuwania nafasi ya ubunge na uwakilishi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu hapa nchini Tanzania. Saumu Mwasimba.
Deo Kaji, najua kwamba tangu jana mmekuwa mkifuatilia na mlikuwa na matumaini pengine leo mtaweza kuelezwa kitu gani kimepitishwa au nini kimejitokeza katika mkutano huo, lakini kama unavyosema mwenyewe, ngoma nzito. Ngoma nzito maanake nini? Kwamba mambo ni moto au kitu gani unachoweza maanake najua kwamba pia ipo minong'ono minong'ono, Deo.
Ngoma ni nzito kama anavyosema, maana yake ni kwamba taarifa hii ilitakiwa itolewe tangu jana. Waandishi wa habari tumealikwa hapa White House ya CCM kati ya Dodoma tangu jana saa 11 na tukielezwa kwamba Makalla angekuja kuzungumza na waandishi wa habari kuweka hadharani yale ambayo yamepitishwa na chama hicho na vikao vikubwa vya chama hicho. Lakini tumekaa tangu saa 11 jana mpaka saa 11 alfajiri ya leo tukaambiwa kwamba mambo bado. Kwa maana ya kwamba ngoma ni nzito, tukaambiwa
Lakini mnayo matumaini kwamba leo mtaweza kufahamu chochote? Yapo matumaini hayo?
naam, kwa sababu tuliambiwa tuje, matumaini yapo, tuliambiwa tuje saa 4, saa 4 tukasogezwa mpaka saa 6, na hivi punde tumeambiwa tuendelee kuvuta subra, pengine dakika 30 zijazo Makalla atawasili hapa na kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kuweza kueleza. Kama unavyojua, matumbo ni joto kwa waliotiania kuweza kutaka nafasi za kuwania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hivyo tuko hapo waandishi wa habari mbalimbali tukisubiria ili tuweze kujua mbivu na mbichi na kuweza kuujuza umma kupitia vyombo vyetu vya habari. Saumu Mwasimba, na ninavyoelezwa sasa hivi
Ingawa Deo unafahamu ni kwa nini mambo yako hivi?
ni ngumu kubashiri kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimekuwa na siri kubwa kuweza hata kusikia ni yepi yaliyochelewesha mpaka hivi sasa kuwa hivi. Lakini ninapozungumza na wewe naona Abubakar Liongo ambaye ndio yuko katika masuala mazima ya habari kupitia chama hiki cha Mapinduzi Taifa anatujuza kwamba Makalla ndio anakaribia kuwadia hapa ukumbini, hivyo tunamsubiri kwa udi na uvumba kuweza kusikia ni yepi atakayoyazungumza. Kwa hiyo Watanzania na ulimwengu kwa ujumla,
Basi bila shaka tutarudi kwako baadaye, pengine katika matangazo yetu ya baadaye au pengine katika matangazo haya haya, ikiwa kuna chochote ambacho kimejitokeza na utatuarifu zaidi, lakini wakati huu naambiwa muda umekwisha. Kwa hiyo kwa heri Deo Kaji.
Bila shaka Saumu, asante.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza ambapo Saumu pale hivi akihojiana na Deo Kaji akiwa eneo lile la Dodoma katika masuala mazima kuona kwamba ni kipi kinajitokeza katika swala. Mazungumzo kati ya serikali ya Kongo na waasi wa AFC na M23 anatarajiwa kuanza tena tarehe 8 Agasti huko Doha. Waasi hao wamesema lazima mamia wafungwa wanaoshikiliwa na mamlaka ya Kinshasa waachiwe kwanza. Chama cha UDPS cha Rais Felix Tshisekedi wa taifa la DRC Congo kinasema baadhi ya wafungwa hao washirika ambao ni waasi ni raia wa Rwanda. Tatu Karema na taarifa zaidi.
23 wanataka waachiwe ni Rutens Basiane Nanga, mshauri wa kimkakati wa kiongozi wa muungano huo wa waasi Corneille Nangaa, ambaye pia wana uhusiano wa karibu wa damu. Mwingine ni Eric Nkuba Shebandu, ambaye pia ni mshirika wa muda mrefu wa Corneille aliyetiwa mbaroni Januari mwaka jana mjini Dar es Salaam na baadaye kusafirishwa hadi Kongo. Wafungwa hao wawili wanaopewa uzito wa juu na AFC M23 wanashikiliwa katika gereza la kijeshi la Ndolo mjini Kinshasa wakikabiliwa na hukumu ya kifo. Chanzo kilicho karibu na mazungumzo ya Doha kinaeleza kuwa kuachiliwa kwao ni miongoni mwa masharti yaliyowasilishwa na AFC M23 kwa wapatanishi. Kwa upande wake, serikali ya Kinshasa imesema bayana kuwa kamwe masharti hayo ya waasi hayatokubaliwa. Licha ya msimamo huo, lakini Adolf Amisi Makutano ambaye ni mbunge wa chama cha UDPS anasema bado kuna uwezekano wa kufikia makubaliano.
Le gouvernement de Kinshasa étant
Serikali ya Kinshasa imetulia na inajua namna ya kukabiliana na suala hili na kulipatia suluhisho. Sisi ni dola, waasi ni wahalifu wanaopaswa kutendewa kama wahalifu. Kuhusu mazungumzo, naamini daima kutakuwa na suluhisho, hata kama hawatapata kile wanachokitafuta.
ils sont en train de rechercher.
Mbunge huyo wa chama cha Rais Tshisekedi anawapa moyo raia wa Kongo wanaoishi katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi, akisema hatimaye Kongo itarudi kwa nchi moja isiyogawanyika. Wachambuzi wengine lakini wanatilia shaka ikiwa mazungumzo ya Doha yataleta suluhu. Profesa Bob Kabamba wa chuo kikuu cha Liège nchini Ubelgiji anaamini itakuwa vigumu kwa serikali ya Kinshasa kuwapata wafungwa wote wanaodaiwa na waasi wa AFC M23.
Je vois mal comment le gouvernement congolais va pouvoir
Sioni serikali ya Kongo ikilazimika kutekeleza masharti ambayo haiwajibiki nayo kisheria. Orodha ya watu 700 ni ya wafungwa ambao hawajasajiliwa rasmi. Wapo watu waliokamatwa bila hati ya kukamatwa, bila sababu inayojulikana na hawajulikani walipo. Wengine wametoweka. Haya yote yanachangia kuufanya mchakato wa Doha kuwa mgumu kutekelezeka.
être mis en œuvre.
Zaidi ya wiki moja baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya msingi ya Doha, hakuna mabadiliko yaliyoshuhudiwa katika maeneo ya vita ambapo mapigano yanaendelea, huku pande zote zikilaumiana kwa kukiuka makubaliano walioyatia sahihi.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza msikilizaji, katika hatua hii ambapo tunazidi kufuatilia tuone kwamba ni kipi kitatokeza katika eneo hilo, na kawaida sawia na vile mambo yanajitokeza tutajitokeza, maana we are here to give you that information. Ni hali ambayo inajitokeza katika maeneo tofauti. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani, ambapo unaweza kutufuatilia katika majukwaa yote ya mawasiliano. Iwapo ni kwenye Radio Fortune Africa, enda Google, tafuta Radio Fortune Africa, YouTube Radio Fortune Africa, TikTok Radio Fortune Africa. Je, ungetaka tuzungumzie mada ipi katika matangazo yetu na vipindi vyetu? Basi tuwaandikie basi kupitia barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Matangazo haya yanakuja mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo usisahau kujisajili nasi, subscribe ama mkwaju follow, ili uweze kupata yale yote ambayo yanajitokeza kwa njia moja au nyingine yanayolete nafasi ya kuweza kuelewa. Vile vile penda na like video ambayo inakuvutia na inakuwa inapendeza. Tunakuomba simama kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza sisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 45614688 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni yetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani, ambapo basi mambo yanakuwa yanaendelea vizuri kwenye hatua hiyo. Wazazi nchini China wamepewa yuan zipatazo 3600 kwa mwaka kwa kila mtoto wao aliye chini ya umri wa miaka 3 kama ruzuku ya kwanza ya serikali nchini kote inayolenga kuongeza viwango vya uzazi. Kiwango cha uzazi nchini humo kimekuwa kikishuka kila wakati hata baada ya chama tawala cha kikomunisti kukomesha sera yake ya tata ya mtoto mmoja karibu miaka 10 iliyopita. Msaada huo unawasaidia karibu familia milioni 20 kwa gharama ya kulea watoto kulingana na vyombo vya habari vya serikali nchini humo. Mikoa kadhaa kote Uchina imefanya majaribio ya aina fulani ya malipo ya ili kuhimiza watu kuwa na watoto zaidi, huku taifa hilo la pili kwa uchumi mkubwa duniani ikabiliwa na mzozo wa idadi ya watu. Mpango huu uliotangazwa Jumatatu utawapa wazazi jumla ya hadi yuan zipatazo 10,800 kwa kila mtoto. Sera hiyo itatumika mara kwa mara kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu, shirika la utangazaji la serikali ya Beijing CCTV limesema. Familia zisizo na watoto zilizo na watoto waliozaliwa kati ya 2022 hadi 2024 pia zinaweza kutuma maombi ya ruzuku kiasi. Hatua hiyo inafuatia juhudi za serikali za mitaa kuongeza viwango vya uzazi nchini Uchina.
Wanamgambo wa Islamic State wamedai kuhusika na shambulio dhidi ya raia nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Takribani watu 45 wakiwemo waumini wa kanisa waliuawa katika shambulio hilo lililodaiwa kufanywa na Alliance Democratic Forces ADF, kundi lenye uhusiano na ISIS. Shambulio lililotokea katika mji wa Komanda katika jimbo la mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo la Ituri mwishoni mwa juma. Padri Diodome Beringa, kasisi wa parokia Benhereuse Noiraita ambako mauaji yalitokea, amesema. Na moja kwa moja tunaungana naye Saum Mwasimba katika hatua hii ya awamu ya pili ya matangazo yetu ambapo
Haja kupatikana suluhisho la kuundwa madola mawili. Haya ni maneno tu au unafikiri nia ya dhati iko kwa viongozi hawa?
Kwa upande mmoja tunaweza tukasema kwamba yakawa ni maneno tu, kwa sababu mazingira ya sasa yaliyopo hayawezeshi suala hili kutekelezeka kivitendo. Na kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba ni msimamo wa dhati wa kutaka kuwepo na suluhisho hili la kuundwa madola mawili, na moja sababu ya kuthibitisha hilo ni uamuzi wa nchi karibu 143 wanachama wa Umoja wa Mataifa kuamua kuitambua rasmi nchi ya Palestina. Na karibuni zaidi tumesikia Rais Emmanuel Macron wa Faransa ambaye yeye ameahidi pia kwamba katika mkutano wa mwezi Septemba wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wa kila mwaka nchi yake itachukua msimamo huo na kuwa ni moja ya nchi kubwa za Ulaya kuchukua hatua hiyo ya kuitambua nchi ya Palestina na hata kuzihamasisha nchi nyingine kama Uingereza, Ujerumani na madola mengine ya Ulaya yenye nguvu ili kuunga mkono msimamo huo. Kwa hivyo, kwa mtazamo huo tunaweza tukasema kwamba nia ya dhati ipo, lakini njia za kuliwezesha hilo kivitendo zinaonekana kwamba zimefungwa.
Maneno matupu kwa mtazamo mmoja, lakini nia ya dhati ipo kama anavyosema Abdul Fatah. Profesa Monda, wengine wanahisi ni kichekesho kwamba tangu mwaka 1967 hakujaundwa madola mawili, hakuna Palestina kama dola na kila wakati inatajwa hili suluhisho la madola mawili. Kwa nini mpango huu umeshindikana? Kizingiti kiko wapi unahisi?
Kizingiti kiko kwenye masuala matatu muhimu. La kwanza ni kutokuwepo na nia ya dhati kwenye madola makuu hususan ya Ulaya na Marekani. Cha pili ni masuala ya kiusalama. Kusema kweli, kuiunda dola ya Palestina wakati huu ni ndoto, haiwezekani kwa sababu ile ardhi Israeli imenyakua tangu miaka ya 70 hadi leo haiwezeshi kamwe kwa njia yoyote ile kuwepo kwa dola ya Kipalestina. Na la tatu pia ni suala la kiusalama na falsafa itikadi kali ya serikali ya Netanyahu ya wakati huu wa mrengo wa kulia, Wazayonisti, Wayahudi wa itikadi kali, walowezi hususan kwenye maeneo yaliyokaliwa hawatakubali kamwe kuwepo kwa dola la Kipalestina. Kwa hivyo ni changamoto au donda ndugu kuu kwenye eneo la Mashariki ya Kati.
Abdul Fatah, Profesa Monda anasema kwamba hii serikali ya Netanyahu, serikali ya misimamo mkali, inawezekana kwamba ikawa ni mojawapo ya vizingiti kwenye suala hili, kwa sababu haitaki kuona kwamba dola la Wapalestina linapatikana. Suala ninalojiuliza, unafikiri Israel hasa inataka nini kama sio suluhisho la madola mawili?
Kinachotaka Israel na naweza kusema kwamba si serikali ya sasa ya misimamo mikali ya Netanyahu tu, hata serikali zilizotangulia za Israel, kama utapitia misimamo ya kiitikadi ya Kizayuni, ni kwamba Israel inaitakidi kwamba ardhi yote ya Palestina inastahiki au ni haki ya Wayahudi kutawala ardhi yote ya Palestina, na si ardhi ya Palestina pekee, bali vile vile maeneo kadhaa kama si baadhi pia ya nchi nyingine za Kiarabu za eneo la Mashariki ya Kati. Huo ndio msimamo halisi. Pengine kinachotofautishwa ni kwamba baadhi ya serikali zilizopita za Israel zimekuwa zikitumia zaidi diplomasia, lakini serikali ya Netanyahu na mawaziri wake wenye misimamo mikali wamekuwa wanalionyesha wazi wazi suala hili kwa kutetea misimamo hiyo kwa hoja za kidini na kiutaifa, na wakati huo huo kuchukua hatua za kivitendo za kuhakikisha kwamba Wapalestina wanahamishwa katika ardhi yao. Na mifano ya wazi kabisa ni hii tunaiona kwamba sasa msimamo wao wanaeleza wazi kwamba wanataka Wapalestina wote wa Gaza wahamishwe katika ardhi yao ile, na vile vile ni hivi majuzi tu bunge la Israel Knesset limepitisha hatua ya kuidhinisha msimamo wa kuamua kwamba maeneo ya ukingo wa magharibi unayoakaliwa kwa mabavu Israel ni kwamba hayo pia yaunganishwe na eneo linalojulikana kama Israel. Kwa hivyo kimsingi msimamo hasa ni kwamba Israel haikubaliani, bila kujali ni serikali gani kwa madarakani, haikubaliani kimsingi na suala la kuwepo nchi huru ya Palestina. Hoja za kusema kuna vitisho vya usalama, kuna masuala ya kiusalama ni visingizio tu vinavyotumiwa.
Tutakuja huko Abdul Fatah, ni kukatishe ni muulize Profesa Monda suala hili. Nikirudi nyuma kidogo, umeyataja Abdul Fatah mataifa ambayo mpaka sasa yametambua Palestina kama dola, na kwa ujumla wake nchi 147 kati ya 193 za Umoja wa Mataifa zimefanya hivyo, Ufaransa ikiwa ni miongoni mwao kama nchi kubwa katika nchi kubwa za Ulaya. Hapa Ujerumani bado hiyo hatua haijafikiwa au fikra hiyo bado haijafikiwa kwa dhati. Nchi ambazo hazikuchukua uamuzi huu, unaamini zina mpango mwingine mbadala kwa Palestina, Profesa Monda?
Nadhani zina mpango mbadala kutafuta suluhu ya madola mawili ya Kiyahudi na ya Kipalestina, lakini kupitia mfumo wa kidiplomasia ambao utaongozwa na Marekani na madola ya Ulaya na pengine mataifa kadha ya Kiarabu na Umoja wa Mataifa. Tukiangazia kwa mfano Uingereza, vile Ufaransa ilikubali dola hili la Kipalestina kulitambua. Kumekuwa na shinikizo ya kwamba Uingereza iende ifuate ule mkondo wa Ufaransa, lakini Uingereza imekataa. Keir Starmer amesema angalau apige darubini kidogo kwa sababu Marekani na washirika wengine hawataki hivyo. Pia tusahau ya kwamba Ujerumani ipo kwenye
Maana yake ni kwamba bila shinikizo la Marekani katika swala hili zima haiwezekani hatua hii kupigwa ya kufikiwa suluhisho la madola mawili.
haiwezekani, na tunajua Ujerumani ipo pahala pagumu, sio tu kisiasa lakini kihistoria, kwa sababu ya historia ya Kinazi na msimamo wa Kinazi na safisha safisha za vita vikuu vya pili. Kwa hivyo Ujerumani pia imo pahala pagumu, lakini kihalisia ni
Sawa sawa. Sawa, Profesa Monda, labda tupate maswali kutoka kwa wasikilizaji. Wamesikiliza mpaka hapo, mmeyasema mengi, misimamo inajulikana na kwa ujumla hali inafahamika ilivyo mpaka hivi sasa. Hawa Bihoga, wasikilizaji wanaotufuatilia wana kipi walichokiuliza au wana kipi walichochangia?
Naam, kuna huyu Jean Claude anasema, je, Israeli haiwezi kuwekewa vikwazo na jumuiya ya kimataifa vitakavyoipa mbinyo ili iachane na azma yake ya kutaka kuiteka ardhi ya Palestina? Lakini kuna huyu Matayo Malimbili anasema Israeli inapata wapi nguvu ya kutekeleza yote haya na kuiendesha dunia itakavyo? Ukweli ni kwamba mataifa hayajaamua tu. Lakini Omar Khalid anasema sidhani kama kuna nia ya dhati katika kulitambua dola huru la Palestina, ni kuipa Ni kuipaka mafuta na kuipa Israeli uhalali wa kutekeleza yale yanayoendelea Gaza.
Sawa Hawa maswali yote matatu yameeleweka, ni yatupe kwenu wachangiaji wetu, na yote mawili mnaweza kuyajibu kwa namna mnavyoweza kugawana. Liko swali la nia ambalo naamini kwa kiasi kikubwa limeshazungumziwa kwamba nia inaonekana kidogo ina mashaka, lakini vile vile kuna suala linalouliza kwa nini imeshindikana kuiwekea vikwazo Israel.
Mimi labda niseme kwamba kwa nini inashindikana kuiwekea vikwazo Israel, suala linarejea kwenye muundo wa Umoja wa Mataifa, jambo ambalo linapigwa kelele na mataifa mengi duniani hivi sasa kwamba Umoja wa Mataifa wa sasa haukidhi mahitaji ya karne hii ya 21. Ni Umoja wa Mataifa ulioundwa kwa kutizama mazingira baada ya vita vikuu vya pili vya dunia na enzi za vita baridi, na sababu ya msingi ni Marekani, kwa sababu Marekani ingekuwa haina kura ya turufu ya veto inayotumia kila mara kupinga maazimio yanayopitishwa na Umoja wa Mataifa dhidi ya Israel. Leo kama dunia nzima ingechukua hatua ya kuiwekea vikwazo Israel, bila shaka Israel ikiwa ni nchi ndogo na yenye utegemezi kwa mataifa mengi ya nje ingeweza kusalimu amri na kutekeleza matakwa ya jamii ya kimataifa au jumuiya ya kimataifa.
Sawa.
Lakini hilo linashindikana kutokana na kauli na msimamo wa Marekani.
Sawa, kuna swali ambalo limeuliza Israel inapata wapi nguvu hizo, lakini bila shaka katika aliyoyazungumza ndugu Abdul Fatah hapo pengine panajibu katikati yake. Ni ulize swali hili ambalo mnaweza vile vile kulijibu nyote wawili. Israel mara zote inatoa hoja kwamba misimamo ya makundi kama Hamas ya kutoitambua haki ya kuweko nchi hiyo ndiyo inayohalalisha kutoundwa kwa dola la Wapalestina. Hamuoni hoja ya Israel ina msingi?
Mimi ningesema ina msingi kiusalama, kwa sababu Israel kwa upande wake inasema ya kwamba kwa sheria ya kimataifa na pia kwa masuala ya kiusalama ina haki ya kujihami, ya kwamba ugaidi ambao unaenezwa kwa mfano na vikundi kama Hamas, Hezbollah, Wahuthi kule inahatarisha usalama wa Israel. Kwa hivyo Israel na Marekani na washirika wake wanasema kwamba Israel ina haki ya kujihami, lakini upande mwingine pia inaleta hali ya sintofahamu, manake Wapalestina na madola ya Kiarabu yanaona vikundi hivi ni sio vikundi vya kigaidi, lakini ni vya ukombozi. Kwa hivyo pale ndipo panambarika, lakini lazima nisisitize ya kwamba bila Marekani Israel haipo, na nadhani Marekani imekaa kidete, hususan serikali hii ya Donald Trump na wa conservative wana Republican wataongeza makali kuhakikisha kwamba dola la Palestina halitaweza kupatikana.
Sawa.
Na kwamba kwa njia yao pengine hata kule Gaza na West Bank waweze kuwapiga kalamu hao wa Palestina na Israeli iendelee kupanuka.
Asante Profesa Monda kutoka Marekani, hivi sasa yupo kule nchini Kenya, ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa ya siasa za kimataifa. Lakini mjini Tehran alikuweko mwandishi wa habari na mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati Abdul Fatah Musa katika mjadala wetu huu ambao umefikia mwisho. Asante msikilizaji, naendelea kuwa nasi.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza. Jukwaa la manufaa litakuwa linakujia msikilizaji, ambapo kote kote nazidi kufuatilia matangazo haya kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Awamu hii ya pili wanashirikiana na shirika la DW.
Na kukaribisha msikilizaji katika toleo hili fupi la kipindi cha Jukwaa la Manufaa, unapopata nafasi ya kuwasilisha kero yako na hata ushauri juu ya masuala mbalimbali yanayohusu jamii yako inayokuzunguka. Unayo pia fursa ya kutoa pongezi pale panapostahili. Mimi ni Angela Mdungu, niko tayari kabisa kuhakikisha kuwa maoni yako yanakwenda hewani. Karibu. Namna moja kwa moja msikilizaji, jukwaani ninaanza naye mdau kwa njia ya simu.
Naitwa Gudra Kibereda, mtoto wa mzee Mnyonge, nawakilisha vyema sana jeshi la wazee wa pamba na micheni mingi shingoni. Niko hapa pande za Kome, mti wa Zambi, Buchosa, Mwanza. Nalipanda jukwaa la manufaa kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea feri kubwa sana wakazi wa Kome. Hiki ni kilio ambacho wakazi wa Kome tulikuwa tumesha kipigia kelele muda mrefu sana. Hatimaye Mama Samia ametutendea haki sana wakazi wa Kome Tunyakalilo. Mungu ambariki sana Mama Samia.
Amina, hongereni sana.
Tuko pamoja sana, ubarikiwe sana dada.
Ni mwanajukwaa huyo aliyeshiriki nasi jukwaani kwa njia ya simu. Asante. Sasa naelekea kwake Andre Selsha Sombe Mwina Kalonda wa Mutamba la Nsindano, tarafa ya Moba huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kero yako ni hawa watu wenye tabia ya kutoa matusi mbele ya watoto wao. Umeandika, unakuta mzazi mwenyewe anajua niko mbele ya watoto, lakini anakijikwaa kidogo anatoa tusi na mtoto anasikia. Mbaya zaidi, siku mtoto akitoa tusi mbele yake anamchapa bila kujua mtoto alifahamu lugha hiyo mbaya kupitia yeye mwenyewe mzazi. Nalishuka jukwani nikiwaomba watu wenye tabia hiyo waache mara moja, maana mtoto anaiga vitu vingi. Ingependeza aige tabia nzuri kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Pawa Kalunga wa Kalunga, mtoto mpole kutoka huko huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafa ya Moba Kirungu, mtaa wa Hewa Bora Kaseke, ameandika leo sina mengi kweli ya kusema, lakini naomba tu muda wa kusoma maoni yetu uongezwe kidogo hapo DW Kiswahili, kwani dakika 5 ni ndogo sana. Asante sana kwa ushauri Pawa Kalunga wa Kalunga, ujumbe wako umefika mahala husika, tumeupokea. Oscar Silidion wa Kitobo Muleba, Kagera, Tanzania, ni nafasi yako. Unalalamika kuhusu shida ya umeme, barabara na ujenzi wa darasa la chekechea, maana unasema watoto wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 8 kufuatia ilipo chekechea. Umeandika, naumia sana kama mwenyekiti wa kitongoji cha Kitobo, bado tuko nyuma sana kwenye suala la maendeleo. Oscar, bila shaka wewe pia kama kiongozi kama nimekuelewa sawasawa, basi unaweza kufikisha suala hili ngazi za juu zaidi, lakini hapajaharibika neno. Mimi pia nimeifanya kazi ya kusoma ujumbe wako kama inavyotakiwa. David Sechenga, mwanaharakati kutoka Wagumu Tunadumu, Muheza, Tanga, Tanzania. Nalipanda jukwaa la manufaa nikileta hii kero ya kituo cha mabasi cha Muheza. Hakuna taa ndani ya kituo, taa zote tatu zilizowekwa haziwaki, na uongozi upo unaona, lakini haulifanyii kazi hili. Na kingine, kwenye geti la kutokea pamechimbika sana, pia pamefumbiwa macho na uongozi upo umekaa kimya. Unahoji hivi, kwani uongozi una kazi gani? Kero hizi zinapaswa kutatuliwa mara moja, ndivyo unavyohitimisha. Mwingine jukwaani sasa ni Sabrina Ahmad Suvi wa Suvi Street, Ukonga Mazizini, Dar es Salaam. Jukwaani unawatahadharisha Watanzania wenzako kulinda amani yenu sana katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, maana amani ni muhimu kuliko vyama. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Umesikika Sabrina Ahmad Suvi. Na msikilizaji, kwa ujumbe huo basi toleo fupi la kipindi hiki cha Jukwaa la Manufaa halina la ziada kwa leo. Mimi ni Angela Mdungu, mpaka wakati mwingine na kuaga kwa heri.
Ndio hali ambayo msikilizaji, tunazidi kusonga mbele. Ni taarifa ya habari Afrika leo mchana, ambapo mengi tu wanazungumzwa na wakati mwingine katika kile kinaitwa kinagaubaga, ambapo wengi wanajiuliza kinagaubaga jamani.
Na namna ya uandishi uliozoeleka umekuwa tofauti kidogo. Hii ni baada ya watu kadha kujiweka kando ya taaluma hiyo kwa kile kinachoelezwa kukosa sifa ya kufanya kazi hiyo. Hii ni baada ya chombo chenye kuratibu taaluma ya habari, Bodi ya Ithibati ya Vyombo vya Habari, kuanza kudhibiti kazi hiyo kufanywa na wale wasio na elimu ya habari. Ili ufanye kazi ya uandishi Tanzania unahitaji kuwa na kiwango cha diploma pamoja na vigezo vingine. Tangu kuanza rasmi Machi 23, bodi hiyo ijulikanalo kwa kifupi JAB imewachukulia hatua watangazaji kadha pamoja na kuwafanya wengine kuziacha ofisi zao. Katika Kinaga Ubaga leo hii ninaye Patrick Kipangula ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari ya Tanzania. Kwanza karibu katika kipindi hiki.
Ninakushukuru sana kwa kunikaribisha katika kipindi hiki kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa masuala kadhaa yanayohusu bodi ya ithibati. Karibu sana.
Tukianza moja kwa moja, Patrick, mnayo makadirio ya waandishi habari ambayo kwa sasa wako nje ya kazi kutokana na uratibu wenu wa kikazi?
Labda niseme tu kwamba siwezi kusema namba au idadi ya watu halisi, lakini ninachofahamu ni kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao wametoka ambao hawapo kazini kwa maana ya kufanya kazi kwenye vyombo vya habari. Wengine ni kwa kukosa sifa zile ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria. Hasa ni hizo, kwa sababu ili mtu awe apewe ithibati lazima awe na sifa ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria.
Na wale ambao majina yao makubwa, wana uzoefu wa kazi, wengine zaidi ya miaka 20, mmewapa mwongozo gani au wakatafute shughuli nyingine za kufanya?
Ndio. Kuna mwongozo ambao bodi itatoa nadhani hivi karibuni, ambao utahusu watu ambao wanaonekana ni watu waliobobea na wamefanya kazi kwa muda mrefu, na wale ambao wataonyesha kwamba wamechangia kwa kiwango kikubwa kwenye sekta ya habari. Sasa kuwachangia kwa kiwango kikubwa ni lazima pia bodi iridhishe na wao waithibitishie bodi kwamba kweli wamechangia kwenye sekta hii kwa kiwango kikubwa kinachoridhisha. Hao ndio wanaweza wakafikiriwa, kwa sababu sheria inasema bodi inaweza kwa discretion yake inaweza ikafanya hilo jambo la kuwapa ithibati watu kama hao.
Kwa hali ilivyo sasa Tanzania kumezushwa mjadala mkubwa. Wengine wanasema bodi hamjali nguvu ya kipaji cha mtu au mtu kujielimisha mwenyewe na kuwa mjuzi katika tasnia.
Labda niseme tu kwamba sheria inasema uandishi wa habari ni taaluma, na kitu kikishakuwa taaluma maana yake lazima kiwe kina misingi ya kisheria, misingi ya kikanuni na misingi ya kimaadili. Kwa hiyo kama sheria ikisema kanuni, maana yake inaweka vigezo na masharti ya mtu kuwa kwenye hiyo taaluma. Na ndio maana sheria sasa iliweka kigezo cha kuwa walau na diploma ya uandishi wa habari au masuala yanayofanana na hayo, ili sasa mtu aweze kuthibitishwa na kupewa ithibati na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Ukisoma wenzetu wa Kenya na nchi nyingine Uganda, wenzetu wanaanzia degree, lakini sisi tulianzia diploma kwa sababu ya nature na kwa sababu ya hali ilivyokuwa na namna ilivyopimwa kuona sasa tukianzia diploma walau itakuwa nafuu, kwa maana ya kuitambua na kuiheshimisha na kuipa hadhi taaluma ya habari.
Wapo waandishi wa habari wakubwa kama Anderson Cooper wameipa hadhi taaluma hii. Mwandishi wa habari wa CNN huyu, nikiseme tu kwamba anayo elimu ya chuo kikuu, lakini hakusomea moja kwa moja uandishi wa habari. Alianza kazi kwa kujituma mwenyewe kama mwandishi huru. Sasa ni mtu mzito huyu katika tasnia yake. Hana kigezo cha darasani cha diploma kama hicho mnachokiainisha kwa uandishi wa habari. Na watu kama hawa Tanzania pia wapo. Mnatazamaje watu wa namna hii?
Litatazamwa na bodi itatoa mwongozo.
Kuna watangazaji wengine walianza kuwa kama waigizaji, wengine wachekeshaji, hata vigezo vya kuwafanya waingie kwenye vyuo vya uandishi wa habari hawana. Kwa mfano kidato cha 4 awe japo na hati 3 za ufaulu, sasa hana. Sio kwamba hawa wamewaharibia kabisa maisha yao, hawatarudi tena katika vyombo vya utangazaji au vyumba vya habari.
Siwezi kusema tumewaharibia maisha kwa sababu sheria ilitoa grace period ya miaka 5, waziri akaongeza mwaka mmoja, na tangu waziri aongeze imeshapita miaka karibu 4. Kwa hiyo miaka 9 sheria imetoa grace period kwamba watu ambao hawana sifa za kielimu waweze kupata hizo sifa za kielimu ili waweze kupewa ithibati. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa mchekeshaji angeweza kwenda kwenye chuo cha uandishi wa habari akasoma diploma yake kwa muda wote huo ambao ulikuwepo, na kama mtu pia ana kipaji angeweza kwenda kusoma kwenye vyuo ambavyo vinatoa elimu ya uandishi wa habari kwa ngazi ya diploma, hao wangeweza kupewa ithibati. Lakini mpaka sasa miaka 9 yote imepita, kwa kweli muda mrefu umepita. Kwa hiyo hata mtu hata kama alikuwa kidato cha 4, alikuwa hata hajamaliza kidato cha 4, mpaka sasa kwa kweli anakuwa amemaliza ngazi hiyo ya diploma ya uandishi wa habari. Kwa hiyo sheria ilitoa muda huo na kwa sasa ndio sheria inatekelezwa. Kwa hiyo hao sasa tunawashauri wakatafuta hizo sifa ili waweze kupewa ithibati na bodi ya ithibati.
Hawawezi kupata sifa kwa mazingira yaliyopo, kwa sababu hata ukienda chuo kuna vigezo vya kufanya wewe usome. Sasa hawana vigezo vile, lakini kipaji anacho na umma unakubali kazi yake.
Yeah. Sasa kukubalika kwa umma sio takwa la kisheria. Takwa la kisheria ni kwamba mtu awe na ngazi ya diploma, na kama nilivyosema kwamba sheria ilitoa grace period ya miaka yote hiyo ambayo nimeitaja. Kwa hiyo maana yake mtu alikuwa na nafasi ya kupata hiyo, hata kama mtu alikuwa darasa la 7, miaka 9 darasa la 7, sasa hivi unakuwa huko kidato cha ngapi? Kwa hiyo lazima hilo sasa lizingatiwe kwa sasa. Kwa hiyo ni muhimu sana hata ambao hawana sasa, kama ana umri wake unaruhusu kwenda shule, anaweza kwenda shule akasoma.
Hii inagusa wale wanaofanya kazi ya kutawanya taarifa katika mitandao ya kijamii, wengine maarufu na wametoa ajira kwa wenzao. Mnawatazamaje? Vimekuwa vyombo vya habari hivi mitandaoni?
Chombo cha habari lazima kiwe kimesajiliwa na mamlaka. Kuna mamlaka mbili za kusajili vyombo vya habari, kuna TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na Idara ya Habari Maelezo ambayo inasajili machapisho, na TCRA wanasajili vyombo vya habari vya kielektroniki, redio, TV na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama mtu amesajiliwa na mamlaka hizo mbili na anatoa huduma ya habari, lazima wale watu ambao wanafanya kazi katika vyombo hivyo wawe wamekidhi vigezo ambavyo vimeainishwa kwenye sheria ya huduma za habari.
Lakini yeye haruhusiwi tena kuendelea kufanya shughuli ile.
Kama mmiliki anataka kufanya hiyo kazi ya kihabari, lazima sasa akikidhi hivyo vigezo. Lakini kama yeye anamiliki tu, hafanyi kazi za kihabari, hiyo haina tatizo. Anamiliki, then wale wanaofanya kazi anaowaajiri kwenye chombo chake wanakuwa ni wale ambao wametimiza vigezo na kupewa ithibati na bodi ya ithibati.
Na mnafanya uhakiki kwa wale wanaosikika sasa katika vyombo vya habari, watangazaji waliopo kwenye vyombo vya habari rasmi na vile vya katika mitandao?
Yes, tunafanya, na hivi karibuni tulifanya utafiti, uchunguzi, tukaona kuna watu baadhi wanatangaza ambao walikuwa hawana vigezo, tukawashauri waache kwa sababu watakuwa wanavunja sheria kwa sasa. Kwa hiyo ni wameacha na hawaendelei tena na hiyo kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza na kuwashauri kwamba kwa sababu tumeshaamua kwamba sasa hii taaluma iwe na hadhi yake na iwe na vigezo vya kielimu. Kwa hiyo wale watu ambao hawana hizo taaluma then tunawaambia watupishe ili wakatafute hizo sifa za kitaaluma then warudi waendelee
Na adhabu pale ukikiuka ni ipi?
Kwanza kabisa ukisoma sheria kifungu cha 50 kinaeleza kabisa kwamba kufanya kazi bila kupewa accreditation na bodi ya ithibati ni kosa, na adhabu yake ni kifungo cha miaka 3 au unalipa faini milioni 5 au vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo kwa maana hiyo inakuwa ni kosa la jinai. Lakini pia kifungu cha 19 kinaeleza vizuri kabisa cha sheria hiyo kwamba mtu yote anataka kufanya kazi lazima awe ni yule ambaye amepewa ithibati na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari.
Mwisho kabisa, waandishi wa habari wa kimataifa wengine ni wachumi, wanasheria, wahandisi na hawana diploma ya uandishi wa habari kama mnavyoainisha katika vigezo vyenu, mnashughulika nao vipi?
Waandishi wa habari za kigeni kwanza watakuwa wamezingatia sheria za nchi zao, kwamba amekuwa accredited kutoka kwenye sheria kwenye nchi husika kwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo akija huku, sisi tunachofanya ni kuhakikisha au kujiridhisha kwamba kweli yule amesajiliwa kama mwandishi wa habari huko, na sisi huku tutamthibitisha na kumpa accreditation ya muda kutokana na jinsi atakavyokuwa ameomba yeye. Kwa hiyo sisi hatushughuliki na sheria za nchi nyingine. Sisi akija kwetu ndio tunajiridhisha kwamba yeye ametimiza vigezo vya nchi husika, na kama ametimiza vigezo vya nchi husika, sisi tunachofanya ni kumpa accreditation ya muda kutokana na majukumu ambayo anakuja kuyafanya hapa nchini ambayo yanahusu masuala ya habari.
Patrick Kipangula ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari ya Tanzania, nashukuru kwa kushiriki kipindi hiki cha Kinagaubaga.
Ndio, nakushukuru sana, karibu sana.
Ni hatua mpya ya Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari ya Tanzania ambayo kwa hakika imewaweka kando watangazaji kadha maarufu wa taifa hilo, huku ikipunguza pia nguvu ya watoa taarifa mitandaoni, juhudi iliyoanza hivi karibuni. Mimi ni Sudi Mnette.
Asante sana Sudi Mnette katika hatua hiyo ambapo umetuweka sawa kutokana na kinagaubaga, na ni hali ambayo tutakuwa tunafuatilia Tanzania kuona kwamba ni lipi inajitokeza. Ni sheria ambayo yanajitokeza katika maeneo tofauti, ambapo utapata kwamba kanuni ya kila taaluma lazima kuwe na sheria ambayo inaweza kufanya ile taaluma inakuwa sio ya kufanyiwa mzaa. Taaluma ya wanahabari ni taaluma ambayo wakati wote tunasema kwamba ni fourth estate, fourth estate katika mataifa mengi, kwamba ni muhimili wa nne wa serikali, ambapo kuna ule muhimili ambao ni wa executive, kuna judiciary, mahakama ambayo namna hiyo, kuna legislative ambayo vilevile ni utunzi wa ile sheria, na muhimili wa kuweza kuweka kwamba kila kitu kinaenda sawa ni muhimili wa nne. Na ndio hali ambayo inajitokeza. Iwapo muhimili utakuwa basi na watu ambao wanaelewa kazi yao vizuri, basi taifa haliwezi kutumbukia katika hali ya utata utata katika ule upashaji wa taarifa pasipo kutetereka. Ndio hali ambayo inajitokeza na Tanzania kipindi hiki wanapoelekea kwenye uchaguzi, wasema kwamba walipatia wanahabari muda wa kuweza kuingia kwenye shule na kupata stashahada ambayo ni diploma, na wakawa wanazembea ndani ya miaka 9, basi sheria basi imeanza kung'ata, na ndio maana kipaji kando inakuwa sasa ni taaluma unaielewa vizuri. Ni hali ambayo tutakuwa nafuatilia katika hatua hiyo, na tuone kwamba ni lipi linajitokeza katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Na Enda moja kwa moja kupokea kiziba mkonga, alafu tuwe tumetamatisha taarifa ya Afrika Leo Mchana. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango kupitia paybill namba ni 625625, account number ni 01 24 50 85 21 78 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Moja kwa moja kwamba kwenye kiziba mkonga hiki usiwafundishe watoto wako nidhamu tu, Kiingereza tu, unawafundisha tarakilishi tu, kompyuta, hapana, bila mila zenu tu. Haya, wengine wanafunza watoto wao mila zao tu. Ya wafundishe pia kuomba, wafundishe dua. Maisha yana vita ambavyo havihitaji shule na Kiingereza. Oh, you know, my children know, they know how to speak English very well. My children, they are fluent in English. No, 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 no. Maisha yana vita ambavyo havihitaji Kiingereza, havihitaji shule na Kiingereza tu, bali nguvu za kiroho. Maisha tunayoishi msikilizaji, kwamba kwenye kiziba mkonga cha sasa, usiwafundishe watoto wako nidhamu tu ya Kiingereza. You know, my children, they know how to speak English. Even their nanny is an, you know how to speak English. Unawatafutia hata wale ambao ni wale nani, wale ambao ni house help, au unasema kwamba nini, unawatafutia wanaojua Kiingereza tu, kwa sababu wawapatie kujua Kiingereza na mapema ya maisha. Sio hayo tu. Usiwafundishe watoto wako nidhamu tu ya Kiingereza au kukua wanajua kompyuta tu bila unawafundisha kuhusu mila zenu, kwamba unawafunza desturi na mila zenu. Wafundishe pia kuomba, wafundishe dua. Maisha yana vita ambavyo havihitaji shule na Kiingereza ya, bali nguvu za kiroho. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.